Ya wajane 600 Migori wamepokea msaada kutoka kwa shirika lisilo la serikali lijulikanalo kama God Will Provide. Wajane hao walipokezwa vyakula na mavazi na mengineyo ya kuwasaidia nyumbani kipindi hiki kigumu cha korona. Na huko Garissa, watoto yatima wanaoishi katika kituo cha watoto wamepewa chakula na barakoa katika matayarisho ya ufunguzi wa shule. Kituo cha Al Farouk kilichoko na watoto 400 kimeathirika mno tangu kuanza kwa janga la korona nchini. Wahisani sasa wameombwa kujitokeza zaidi kutoa misaada kwa wasiojiweza katika jamii. Kwingineko, wajane na yatima daraja mbili mjini Kisii pia wameuona mkono wa wahisani katika shamra shamra za mwisho wa mwaka. Kanisa la Pefa liliwatembelea na kuwapa baadhi ya mahitaji yao, huku wakitoa wito kwa serikali kuwajibikia jamii zisizojiweza. Haya yanajiri, shirika la kutetea haki za binadamu huko Garissa, Haki na Sheria, limetaka huduma za usajili wa wakazi kuletwa karibu na wakazi. Haya yanajiri kutokana na malalamishi kuwa wakazi hupoteza muda kutafuta vyeti muhimu katika afisi zilizo mbali na wanapokaa. Haya yalizungumzwa wakati wa kutoa vyeti vya kuzaliwa zaidi ya 300 kwa wakazi. Na huko Malindi, wakazi wa eneo la Msabaha wameandamana kulalamikia kuharibiwa kwa mali yao katika mzozo wa ardhi eneo hilo. Wanadai kuwa maafisa wa polisi walitumika katika utekelezaji wa ubomozi huo, mbali na kuwanyanyasa baadhi yao. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati katika kutafuta haki. Na lalama pia zimeshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, ila huko ni kuhusu wahudumu wa matatu wanaolalamikia ubaguzi katika utekelezaji wa huduma zao. Wanadai walitolewa katikati ya mji kutokana na janga la korona, ila kuna baadhi wamerejeshwa kwa upendeleo. Wanadai iwapo watapewa haki sawa, watalemaza sekta ya uchukuzi mjini humo. Zainab Said, Runinga ya K24.